Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe tena. Tuna ujumbe mwingine ndani ya siku ya leo ambao Mungu ametupa neema na nafasi ya kuendelea kujifunza. Tazungumzia kwa habari ya amani. Somo linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao katika huo hakuna, ambayo pasipo huo hakuna atakayemwona Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Huu ujumbe umeletwa kwako unayenitazama na kunisikia, Mtanzania kwa asiye Mtanzania. Lakini nitaongelea zaidi kwa habari ya Tanzania, maana ndiyo nchi yangu, naijua vizuri kuliko nchi nyingine. Ujumbe wangu ndani ya siku ya leo unasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Nataka niseme neno moja kwa wale ambao mmekuwa mkisema vitu vingi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa habari ya amani ya nchi. Wengine wanasema viongozi wa dini, wachungaji, maaskofu, mapadri na nafasi zingine za uongozi kwamba waiombee nchi iwe na amani. Na bahati mbaya hata kwa wale ambao wanaitwa wameokoka au wanaitwa ni wachungaji na viongozi wa madhehebu mbalimbali wameungana na hili shauri. Sisemi ni vibaya kuomba amani juu ya nchi yetu ya Tanzania, lakini sisi viongozi wa dini au wa madhehebu hatuongozwi vitu vya kuombea taifa na viongozi wa taifa wala na Watanzania, bali tunaongozwa na hichi kitabu ambacho ni Biblia Takatifu. Kwa hiyo tunaomba kwa mujibu wa maelekezo ya Biblia yetu ama kitabu chetu, na kitabu chetu hakisemi tuombe amani. Kitabu chetu kinasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani, kwamba amani inatafutwa, amani haiombwi. Kwa hiyo niongee na kanisa la leo na niongee na viongozi wa serikali yetu na nizungumze na wale ambao mnajaribu kusema ya kwamba tuombee amani ya nchi na sio kuhimizana tutafute amani ya nchi. Neno la Mungu linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani inatafutwa, amani inatengenezwa, amani haiombwi, bali amani inatengenezwa. Hauwezi kumdhulumu mtu halafu kapiga magoti mbele ya Mungu ukamwambia Mungu mpe amani yule niliyemdhulumu na akawa na amani. Kilichomwondolea amani amepoteza haki yake, na kitakachomrejeshea amani ni amerejeshewa haki yake. Kitakachomrejeshea amani sio kwa sababu ameombewa, bali kitakachomrejeshea amani ni kwa sababu amepokea haki yake. Amedhulumiwa fedha, arudishiwe fedha yake. Amedhulumiwa miradi aliyonayo, arejeshewe miradi yake. Biblia inasema sisi wenye haki tuwatetee wanaoonewa. Biblia inasema sisi wenye nguvu tuwatetee walio wanyonge. Biblia inasema sisi wenye uwezo tuwatetee walio dhaifu. Tasoma neno moja kwenye kitabu cha Isaya, talifafanua vyema kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza kabisa.
Tanzia mstari wa 16. Tanzia mstari wa 16. Isaya 1:16, neno la Mungu linasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Sio ombeni, acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hawa waliopoteza haki, Biblia inasema tuwatetee, haisemi tuwaombee. Hawa waliopoteza haki zao, Biblia inasema tuwarudishie haki zao. Biblia haisemi tuombe. Sasa najaribu kutengeneza marekebisho kwenye baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikinenwa sana na wahubiri wa neno la Mungu wamekuwa waoga, hawataki kuvikemea kwa sababu ya kuepuka gharama ya kifo. Nataka niongee neno moja. Mhubiri yeyote, mchungaji yeyote, mtume yeyote, nabii yeyote, mwinjilisti yeyote, mwalimu yeyote anayeogopa kufa kwa ajili ya haki hana sifa za kuitwa mtumishi wa Mungu. Maana Biblia imetutambulisha na imetudhihirisha na imetusema tutauawa, tutapingwa, tutakataliwa, tutapigwa. Ni haki yetu kupigwa, ni haki yetu kukataliwa, sisi tunaoinena kweli. Na hatupaswi kuogopa kuinena kweli kwa sababu tutauawa, kwani kufa kwetu ni faida, kuishi kwetu ni kwa ajili ya Kristo. Hatuishi ili tuheshimiwe, hatuishi ili tuwe na mali, hatufungui makanisa ili tujaze watu wengi makanisani ambao hawaitendi haki. Tumepewa haki na Mungu, tuieneze haki ya Mungu juu ya watu waliotupa Mungu, juu ya taifa letu. Hatujapewa haki na Mungu tukae nayo sisi wenye haki, halafu tuwaone ambao wanadhulumiwa haki zao tunyamaze kimya. Hatukuamuriwa hivyo. Naliamsha kanisa, nawaamsha watu wa Mungu, nawaamsha mitume na manabii wa Mungu, nawaamsha wainjilisti na wachungaji. Amkeni, ni saa ya kuisema kweli ya Mungu iliyonyoka. Najua wengine wanajitetea wakisema kila mmoja alipewa injili yake. Hiyo injili yako unayosema umepewa, hiyo injili yako, Biblia inasema wazi, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyoamuru ninyi muyashike. Uliamriwa uishike mambo gani? Uliambiwa ushike haki, uliambiwa ushike utakatifu. Wa utakatifu na hiyo haki ulioambiwa uishike, wafundishe na wengine, waambie na wengine, waeleze na wengine, sema na wengine. Usiseme mimi injili iliyopewa ni ya kuhubiri mafanikio. Hakuna mafanikio ya Mungu pasipo haki. Hakuna baraka ya Mungu inayoshuka juu ya watu kabla ya Mungu kulituma neno linalowaambia watu waache njia mbaya. Uimbaji mnaimba tubarikiwe, si wakatalii, lakini ni muhimu sana kuwaeleza watu kabla ya kuambia watu wabarikiwe. Ni muhimu kuambia watu watengeneze mahusiano yao na Mungu.
Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kuyasikia maneno haya. Asante kwa kupata hekima hii, na Mungu akupe sikio la kuyasikia maneno haya. Haki inatafutwa, amani inatafutwa. Hakuna amani mahala popote pasipo haki. Narudia tena, ili amani ije eneo fulani ni lazima pawe na haki. Mtu akipata haki yake atakuwa na amani moyoni mwake. Mtu akipata haki yake hakuna haja ya kumwambia uwe na amani, maana alishapata haki yake. Haki itendeke kwa viongozi wa serikali, haki itendeke kwa wanaoongozwa na serikali, haki itendeke kwa kila rika, kwa kila hatua. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Ni vyema asikiaye akayatendea kazi aliyoyasikia. Roho wa Bwana asema njoo, asema njoo, asema njoo, asema njoo. Anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Asema njoo, tutoke katika maovu twende kwake. Sante kwa kunipa sikio lako. Baraka ya Mungu iwe juu yako.